Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV hapa mkoani Kigoma. Sasa hivi tuko na yule mzee Bilohe, bila kukosea, ni mzee ambaye alichukua fomu ya kuwania kiti cha rais katika awamu ilikuwa ni 2015. Alitoka zake Kigoma akaenda Dar kwa ajili ya kuchukua fomu na alitoa shilingi milioni 1 kama alivyoongea. Sasa hivi ana jipya ambalo anataka kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amemwandikia barua anataka imfikie, lakini yuko kwenye process na akasema hawezi kuzungumza na Ayo TV ili iweze kumfikia kwa urahisi kabisa. Tuko naye hapa, tutazungumza naye lengo lake la kuweza kumwandikia barua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na atatuweka bayana. Mwanzoni alisema amkumbuke, ana jipi la kuweza kuzungumza. Tuko naye hapa kwenye exclusive interview. Mzee, heshima yako.
Asante. Mimi naitwa Ildefonsi Moshi Bilohe. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mzee Mtala. Kwa sasa niko hapa Kigoma.
Kigoma mjini. Na shughuli yako hasa?
Ndio. Shughuli yangu mimi huwa ni mkulima tu peke yake.
Na kwa sasa hivi hauna shughuli nyingine labda?
Hamna shughuli nyingine.
Okay. Umetuambia kuna jipi ambalo umeweza kumwandikia barua ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tuonyeshe hasa, alafu tuambie.
Mimi nimemwandikia Mheshimiwa John Pombe Magufuli barua ambayo niliandika tarehe 11 mwezi wa 5 2020. Barua yenyewe ilikuwa ni maombi ya kuonana naye mwenyekiti wa CCM. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, husika na somo la hapo juu. Mimi mtajwa hapo juu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye mwaka 2015 nilionyesha nia ya kuomba ridhaa ya chama ili kugombea nafasi ya urais ambaye nilitokea mkoani Kigoma na nilikuwa miongoni mwa wagombea 43 waliochukua fomu wakati huo, lakini sikufanikiwa jina langu kuwa miongoni mwa majina yaliyofikishwa kwenye kikao cha NEC. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwako, ninaomba kuja ofisini kwako kukuona na kukusalimia kwa lengo la kukupongeza kutokana na kazi nzuri unayoendelea kuifanya ya kuliongoza taifa. Natanguliza shukrani zangu za dhati kwako. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala CCM daima. Ni mimi Ildefonsi Bilohe.
Kwanza tuambie lengo hasa lilikuwa ni nini sasa kumwandikia mheshimiwa barua hii?
Lengo kubwa ni kwenda kumuona na kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya.
Wewe unatamani siku moja Mheshimiwa Rais akukumbuke kwa lipi au akuteue kwenye sekta fulani fulani?
Hiyo ni ahadi ambayo ameitoa mwenyewe wakati ule alipopitishwa jina lake akiwa katika uwanja wa Jamhuri. Mheshimiwa Rais alisema hivi kwamba nitamkumbuka mkulima wa Kigoma katika utawala wangu, alipohojiwa na waandishi wa habari. Nami nanukuu kwa kauli ile pale kwamba ninamwomba Mheshimiwa Rais anikumbuke katika utawala wake.
Kipi sasa akukumbuke? Unapenda akuweke kwenye sekta gani labda, au unapenda akukumbuke kwa kitu gani ambacho ungemuomba hasa?
Hapana, yeye anafahamu, atajua popote atakapoweza kuniweka, ni yeye anajua.
Lakini kikubwa ulikuwa unaomba akuweke kwenye sekta ya serikali, ama ulikuwa unataka akupe mtaji wa biashara uweze kufanya biashara nzuri, au ni kitu?
Chochote kinachotoka kwenye mawazo yake ni chema. Siwezi kuhama na baki Chama cha Mapinduzi CCM. Miaka mitano ya kwanza ameimaliza, ilikuwa ni miaka ya majaribio ambayo anajaribu pale anapoona amekwenda vizuri, na pale ambapo hakwenda vizuri anapasahihisha katika kipindi cha awamu hii ya pili. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kikamwamini na kumpa ridhaa ya kuweza kuchukua fomu ya kuendelea kugombea nafasi ya urais ili aweze kumalizia ingu yake ya mwisho ya mwaka 2025.
Watu wengine wanasema bwana, wewe ni mkulima ambaye uliishia darasa la 7, Hata mheshimiwa akisema akutafutie nafasi kubwa itakupwaya kwa sababu hauna elimu. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na maneno ya hivi? Elimu, kuhusiana na elimu yako hasa.
Uongozi ni kipaji, uongozi ni taaluma, uongozi ni hekima na busara. Si kana kwamba sijasoma, lakini pale panapoonekana kile cheti, vipo vyeti ambavyo nilivyo navyo lakini havionyeshi uwezo wake. Lakini cheti ambacho kipo dhahiri kilikuwa kile hicho cha darasa la 7 ambacho nikionyesha siku hiyo. Waliponihoji nikaonyesha kwamba hiki hapa, lakini zipo taaluma zingine ambazo nilizisoma lakini huwezi kuziona hivi hivi kabla.
Unaweza kututajia?
Hapana, zipo ambazo siwezi kuzitaja hadharani, lakini zipo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akuamini kwa sehemu yote atakuweka, akuamini juu ya utendaji wako wa kazi, utatenda vizuri.
Ndio, na tena vizuri. Na kama hawezi kuamini basi anaweza kuona chuo cha Brothers of Charity kule Kigoma ambako nilipokuwa nasoma, atapata majibu ya kutosheleza.
Neno la kumalizia,
Mimi pamoja na nawatakia Watanzania wote utulivu, amani, mshikamano katika uchaguzi wa mwaka 2025. Tumpe kura zote za ndio Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Anaweza kunipata kwa namba 0753796565.
muda wowote simu iko on.
Ndio.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Bwana, hayo tu yalikuwa ni maongezi ama mahojiano na mzee Bilohe hapa kutoka katika mkoa wa Kigoma. Amezungumza mengi kuhusiana na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia ameweza kumwandikia barua ambayo anatamani iweze kumfikia, ingawa ana sasa hivi yuko anaipitisha baadhi ya viongozi wa CCM ili iweze kumfikia. Anatamani rais aisome na mengi, lakini kikubwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano amkumbuke kwa utawala wake huu. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Ismaili, ripota wa Ayo TV na millardayo.com. Nyuma ya kamera yupo kameramani wangu anaitwa Delik, na hii ni Ayo TV kutoka Kigoma.